Kama kawaida, siku zinasonga sana. Naitwa Afro Pentagon, mwanahabari asiye na mipaka. Leo kama jana na kesho, tunazidi kujituma, tunazidi kuhustle, tunazidi kuhakikisha kwamba life inakuwa poa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mafans, leo tuko na mgeni, tuko na madam mzito. Ningependa tu msikize maongezi yetu mwanzo mpaka mwisho, mujue zaidi ili mwelewe kwamba ma youth men ni watu wenye wanajituma, ni watu wenye wana hustle, ni watu wenye wanahakikisha kwamba life yao inakuwa better. Niaje madam?
Poa.
Kwa hisani tu ya mafans na watu wenye wanatufuatilia, unaweza jitambulisha?
Okay, kwa majina naitwa Olisa Jessica. Mi ni mwanafunzi Sangalo Institute na pursue procurement.
Aha.
Yeah.
Sasa wewe unasomea mambo na procurement.
Yeah.
Sasa tukiuliza tu mtu mwenye anasomea procurement anashughulika na mambo yapi ama maisha yake kila siku inakuwa shughuli ni zipi?
Like, maneno na procurement is just about maneno na tender hiyo ma contract, contract construction. Ukitaka tu ama mse kama unafaa kwenda kubuy hizo, kuna maybe tuseme kama shule, tuseme shule wanataka books hivi, hizo stationery zote. So kuna procurement officer, huyo procurement officer ndiye anatumika aende azitafute, then angalie the able customer mwenye atamuuzia vitu kaa hizo. Like acha niseme, I think being a procurement officer ni unaenda kwa market unatafuta the able customer, unaangalia price. Obvious unafaa nini u compare prices. Kuna wale wanakuanga expensive na kuna cheap, so unaenda unatafuta the cheap one alafu hivyo hivyo. I think hiyo ndio main thing hapo.
Aha. Sasa wewe mwenyewe personally, your favorite places za kufanya kazi ni zipi na zipi ama
Favorite places.
Kama procurement officer ungependa mazingira yapi ya kufanyia kazi ama
Ningependa county.
County?
Yeah, reason being, county una nini, like unakuwa kwa kazi una gain more knowledge sana hapo.
Aha. Aha.
Juu hiyo maneno na kuprocure vitu iko inafanyika a lot kwa county unlike huko kwingine.
Sasa wewe kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu ungependa after graduation your destination ufanye kazi kwa county, uajiriwe na county?
Yeah.
Ya, Mungu anasikiza maombi na tunaamini atajibu.
Amen. Eh.
Ehe, sasa wewe mwenyewe kibinafsi umesema ukishamaliza ungependa kuajiriwa na county. Aha. Na kipi kilikusukuma kusomea hii course?
Mi si kitu ikunisukuma. Actually nilikuwa forced kufanya hii course.
What?
Kweli, like sikuwa nataka kufanya course anything to do with business, yani maneno na biashara hivi. Business sikukuwa nataka. Nilitaka kitu ya inakupeleka na community. At first nilitaka kufanya social work, but so parents wakasema nifanye procurement, so I had to.
Sasa wewe kuenda kusomea procurement ilikuwa msukumo kutoka kwa wazazi.
Yeah, hao ndo alinichagulia procurement. Nilikuwa nimechagua social work, wakasema hapana, nikaambiwa fanya procurement.
Sasa so far uko mwaka ngapi?
Second year.
Second year.
Mm.
Na kufikia saizi haujaipenda ama umefika mahali ukaipenda?
Najaribu.
Sasa ni kosi yenye unajaribu kujisukuma nayo uone kama roho itaikubali.
Yeah, ndio inakaa fun, but sasa unajua ukitaka kufanya course unaenda na passion yako, si ukuwe forced. So mimi si ati nilikuwa forced. I think waliona maybe ile yenye wanaangalianga the best course, I think. So wakaona procurement ndio naweza fanya, so nikaamua tu kukuja kufanya. But maybe naweza chukua social work mbeleni.
So uko na ile mawazo ya kubadilisha baadaye.
Yeah, nikimaliza procurement. Nataka tu kufanya kudeal na hizi ma organization, just anything to do with the community. Yeah.
Unajua wazazi wengi, ukikuta mzazi anakusukuma usome kitu fulani, labda ako na ile knowledge about it, ama unajua siku hizi kupata kazi ama mahali pa kushikilia ni connections. Labda wako na connection kwa hiyo course ndo akakupeleka, ama wanaelewa vizuri, ama kuna mpangilio mzuri wenye wako nao baada ya graduate.
Eh, ni hivyo, like walikuwa wameona, I think waliona the Bright future ahead ya hiyo course. Yeah, ndo akaniambia nifanye. But si mbaya.
Sasa unajua ni vizuri kama unajua maisha huku nje ni ngumu. Sasa ukikuta mzazi anakutakia lineup fulani, ni vizuri ujaribu ushawishi moyo wako ukaipende na ukaifanya, sababu kama kunaweza kuwa na lingi mbele ama kunaweza kuwa na ile ukisha graduate usiumie sana, kuna namna unaweza pangiwa ukajishikilia na ukaimarisha maisha yako. Mi ningekushauri tu uipende.
Najaribu.
Uipende na uiweke kwa moyo wako na akili yako. Juu si huko unajifunza, una train. Yeah, sasa ujaribu tu uipende na kila kitu kitakuwa sawa. Inafaa uko ile mtu mwenye ukadjustable, si uko fixed ati mimi nafanya kitu fulani tu. Inafaa uko ile mtu mwenye unaweza fanya vitu kadha wa kadha. Utajikuta unaipenda na itakusaidia kwa maisha.
Okay.
Yes. Sasa wewe role model wako wa maisha ni nani? Kwa maisha kila siku, who is your role model?
Role model wangu. Si lazima akuwe mtu mkubwa sana. Bora tu ni msee, as long as ni role model wako.
Yes. Ni binadamu, mtu mwenyewe unamwangalianga ni kama kioo chako.
Actually my role model ni my grandmother.
Kwa nini?
Like sijui, she's just the best. Yani ni ule shosh mwenyewe yani anasaidianga tu any person, either we ni stranger, we ni familia, she's just there to help. Yeah, ukikuja umwambie cheki madam, hivi ni madam but she's retired. Ukimwambia madam, nimegoma hivi, naomba hata kama ni gorogoro moja, atakupea more than yenye umeomba. So mi natakanga like her, natakanga to give back to the community, kusaidia tu wasee. Yes, she inspires me a lot.
Unapendezwa na ile roho yako ya utu uzuri.
Yeah,
Aha, mtu mwenye anajua kuishi na watu, jamii inamtambua.
exactly.
Ah, hivyo ni vizuri sana. Sasa wewe ushauri wako kwa mayouth ama advice unaweza pea comrades ama youth hapa nje kimaisha tu ni gani?
Kwa kimaisha. Hey, my advice kwa comrades wenzangu
Na mayouth kwa jumla, mavijana.
na kwa my youths, my youths too. Wajikaze tu. Like si kila mtu najua ana complain na wana complain sijui oh economy ikoje ikoje. Kila mtu tu tuko hivyo like hapa ni kujikaza, hakuna kulilia mzee, ni wewe mwenyewe tu kujituma. Kujituma, si tunasema mzazi wangu, oh, mzazi wangu this, mzazi wangu that. Sometimes pia wewe unafaa ujitume, at least ukuje usaidie wazazi wenyewe. So kama comrades, najua comrades maisha ni ngumu ndio kwa comrades. Maneno na kukula, but ni life. I think ni life tu. Tunafaa tukutake life venye inakuja, si vile una expect ikuje na si venye society ina expect ikue.
Kabisa.
Just take life the way we unataka ikue. Yeah, hiyo tu.
Kabisa. Mafans, mnasikia? Mayouth men ni watu wenye wako na idea, ni watu wenye wako na akili, ni watu wenye wanajua mpangilio wa maisha na wanajipanga. Tunarudi, tunarudi.
Aki lakini nimesema make sure mmekata asiposhika.
Sasa tununulie credit. Confirm tu. Ha?
Nimesema mna cut.
Asiposhika unapiga tena tu.
Na mkiona naongea nikaa ni gym na cut. Hello. Hello. Mambo?
Kupigia niko shoot.
Ako shoot.
Ha?
Ako kwa shoot anafanya shooting.
Oh, ako kazi. Aha.
Lakini sasa mmeko.
Sawa sawa sawa. Japo hatujamu appreciate but ni vizuri at least unajua mtu yupo.
Oh.
Sasa huu mpenzi wako. Ha?
Yeah.
Ni wakati gani alikusurprise ama alikufanya kitu mpaka ukahisi yenyewe today my man has spent on me?
Yay.
Ha?
Ilikuwa si kitu recent, ilikuwa kitambo tu.
Aha.
Yeah.
Ile one moment you remember, just tell us, share with us.
Sababu niseme kenye alinipea ama kenye ile
Yes, ama alikufanyia, alikupea, alikutreat.
alifanya, kuna kitu alifanya, yani kuna kitu alifanya like siwezi sahau.
Aha. Aha.
Alifanya tu kitu poa. Just know alifanya kitu poa.
Kipi hicho? Hapana. Mafans wangependa kujua.
Yeah.
Just say it.
Si ile tu alinipiga surprise. You good. Sasa nataka kujua surprise alinipea show.
Yes.
Inaweza kuwa ni maua, alinipea maua, sijaipewa maua na mtu yeyote. Like he was the first one to give me flowers. Something I really appreciated.
Hivyo ni vizuri.
Yeah.
Sasa tunashukuru. Tunashukuru. Mayouth men wamesoma kitu na at least watu nje huko wanajua kwamba vijana ni watu wenye wanajituma, hawako tu. Na uzidi kujituma, utie bidii kwa masomo, ugraduate, ukuje usaidie huku ujenge taifa.
Sawa.
Tunakungojea. Sawa? Yeah, so nashukuru kwa muda wako.